Kuna wimbo wako mmoja huu ambao mara nyingi ndio umekuwa ukimtambulisha Nyanza, ule wimbo ambao wengi huwa wanauimba, bado nahitaji. Labda kidogo unaweza kutuambia ule wimbo uliutunga katika mazingira gani na ni nini ambacho kilikufanya mpaka ukauandika huo wimbo?
Huo wimbo kwanza mwanzoni sikuandaa ili uje uwe wimbo. Mimi huwa nafundisha vile vile muziki na wapiga vinanda, ingawaje mimi sipendi sana kupiga kinanda, wapo wanaokipenda zaidi. Sasa huwa nilikuwa nimeandika kipande cha watu kwamba passing zile waweze kucheza mkono wa kushoto, kulia, kwa akimbiza noti wakati huu ukiwa unacheza noti za kudonoa, alafu wakati mwingine mkono wa kushoto na wenyewe uweze kufanya hivyo hivyo huku ukiwa unafanya. Kwa hiyo nilikuwa nimeandaa kipande kama kwa ajili hiyo tu. Wakanipigia kelele watu, weka maneno, weka maneno ili huo wimbo. Basi nikajikuta tu. Ndio maana ukiangalia hata wakati mwingine unasema maneno, kwa nini maneno yalikaa hivyo, yamekatwa katwa hivi? Ni kwa sababu nilikosa maneno gani niweke pale ambayo hata walau yale nikaona yameweza kufiti walau kidogo, lakini sikuwa kabisa nimeukisia kama wimbo. Na hata nakumbuka wakati natengeneza mashairi, kuna watu wakaniambia, wewe huyu hata tengeneza huyu, hebu ngoja tukuandikie na maneno ya kuanzia mashairi. Walijua nitaachia hivyo hivyo, lakini nikaandika kwa kweli, nikageuza ukawa wimbo, lakini ni kipande tu. Hata upo wimbo mwingine tena ule nini maonyo mbalimbali, nao ule ulikuwa ni kwa ajili tu ya pisi ya watu kucheza tu kinanda kwa wanafunzi wangu, lakini wenyewe wakaniambia hata huu nao weka maneno, ikawa namna hiyo.
Na unaweza kidogo ukatupa kionjo kidogo watu wasikie kwamba wimbo aliyeutunga mwenyewe auimbe kwa sauti yake mwenyewe ili basi watu waweze kusikia.
Sasa unaweza ukashangaa sana nikafika nisifike mwisho. Na sababu yake ipo, ngoja niiseme leo watu wafahamu. Mpaka sasa hata kuniuliza nimetunga nyimbo ngapi, kwa kweli sijui, labda ni nyingi kiasi kwamba na nyingine napotunga kwa ajili ya watu kwenda kurekodi, namaliza kutunga vizuri, napiga kwenye kinanda, nikiona sawa nimeweza, najua na wenyewe kule wataweza. Halafu nawapa. Mimi sifundishi ule wimbo, rahisi sana kutoka kichwani, nashika wimbo mwingine siku nyingine hivyo najikuta sikumbuki vizuri kuimba. Nyimbo nazo zikumbuka ni zile nilizoshiriki kuziimba labda. Lakini hata hiyo bado nahitaji, naweza nikajaribu. Bado nahitaji kufanya bidii, nahitaji kufanya bidii kwa kuwa sina cha kujivunia mbele za Bwana. Hata nikikomea hapo tayari sauti yangu imesikia.
Safi kabisa. Na je, sasa huu wimbo labda uliuandika lini?
Labda
Labda ulivyouandika yule kwa ajili ya kinanda ilikuwa ni lini, na ulivyouwekea maneno sasa ukawapa watu waweze kuimba ilikuwa labda ni mwaka gani?
kama sikosei ni mwaka 2009. 2009 kama sikosei. Lakini walionao nafikiri ukiangalia pale wataiona tarehe hiyo. Mwezi wa 9.
Na sasa huu wimbo umekuwa kwa kweli umepata mapokezi makubwa na kwaya nyingi zinauimba. Je, kuna kwaya ambazo zilikutafuta wewe moja kwa moja zikatoa shukrani zake na labda kukwambia mwalimu, tunashukuru sana umetubariki kwa huu wimbo na vitu kama hivyo, au kuna kitu chochote ambacho kimekutokea kwa sababu ya huu wimbo?
Huwa watu wananipigia simu wengi, na hasa hasa nikwambie wimbo nilivyotengeneza kwa ajili ya wapiga vinanda, na wengi wanaozungumza na mimi kwenye nyimbo za aina hiyo ni wale wapiga vinanda, kwa sababu wanajua nimeweza kupiga hii, na anajisikia vizuri kwamba na yeye amepanda kidogo kwa upigaji wake wa kinanda, kwa sababu inamshughulisha zaidi yeye mpiga kinanda. Na huwa naandika kwa mtu hawezi akaniongezea kitu, wanaweza kaongeza, lakini nilivyoandika lazima acheze hivyo hivyo. Hana kitu cha kupunguza au cha kuongezea ili, kwa hiyo akipatia vile ni sehemu nyingine ya mazoezi kwake. Kwa hiyo wengi wanaoniambia huu wimbo umekaa vizuri ni wale wapiga vinanda.
Safi kabisa. Je, pia umesema kwamba katika tungo zako umeandika tungo nyingi na nyingine labda hata huzikumbuki, lakini utakuwa na baadhi ya tungo zako ambazo we mwenyewe kwa kweli unajivunia na unapenda kuzisikiliza. Kidogo unaweza kutushirikisha ni nyimbo zipi hizo ambazo mwenyewe una
Nyimbo zote kwa sababu zinaandikwa kwa ajili ya, kwa sababu njema, kwa nia njema, basi zote huwa nazipenda kwa kweli, kwa sababu kila wimbo una kionjo chake, kwamba huu hapa una hiki hapa kinanivutia. Kwa hiyo sasa kupata mmoja peke yake inakuwa vigumu. Labda niseme niungane na wengine, kuna wimbo fulani huwa wanaupenda. Mimi nikiona watu wengi wanaupenda na mimi nashiriki huko huko wanaupenda, kwa sababu najua unatumika zaidi. Wa siku nyingi kidogo, mwaka 1997 kama sikosei, Wimbo ule unaimba, mimi nawawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi, ili mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wa. Huo wimbo na watu wengi hupenda kuuzungumzia, wanaponizungumza mimi huwa wanauona huo. Sijui labda ndio ulikuwa mara ya kwanza kuwafikia fikia wakati ule. Na kumbuka enzi hizo zilizopita nyuma, wengine sisi huku tulikuwa hatuonekani sana kwa sababu magwiji wengi walikuwepo. Na hiyo ni shida nyingine hata kwa wengine, isipokuwa kwa wakati huu sipendi hali hiyo iwe hivyo tena, lakini walipokuwepo wale, hata wengine walikuwa nakunja mikono kutunga.
Ndio.
Sasa nitatunga mimi wakati hapo wale wakubwa kama wale. Kwa hivyo nafikiri kawimbo hako kalikuwa ka kwanza kupenyeza penyeza kwa watu kakawafikia, na wengi walianza huwa naona kama wanauzungumza. Kwa hiyo wanapozungumza na mimi inabidi niupende huo.
Na labda sasa ilikuwaje mpaka ukasukumwa kuandika huo wimbo? Maana unasema zamani kulikuwa na magwiji alafu wenyewe mlikuwa mnaogopa kutunga. Ni nini ambacho kilikusukuma mpaka ukaamua kuandika huo wimbo?
Tena swali hilo nilijibu huku nikikwambia na kwa nini sasa nilianza kutunga tunga sasa hivyo nyimbo. Huo ulipenya ukaenda huko ndio wakauona. Mara nyingi na watunzi walio wengi ukiwauliza huwa wanatunga kwanza kwa ajili ya mahitaji ya kwaya yake. Hata wimbo katikati hakuna, badala ya kwenda kutafuta mbali, unasema mimi na uwezo wa kutengeneza, unatengeneza wimbo labda mwanzo au wa katikati nini na nini. Kwa hiyo kwa ajili tu ya kwaya yako pale. Alafu nyimbo hizi kumbe zina tabia mbaya ya kusafiri. Ambayo sio mbaya, ni njema kwa kweli ya kusafiri.
Ni njema.
Wewe ulikisia tu kwamba nifundishe hapa. Ule wimbo ulikuwa ni wa Komnio. Sio kuna mwanzo, katikati, shangilio, sio, lakini wenyewe kwenye sala ile ya Komnio ndio ulikuwa. Kwa hiyo nilitengeneza kwa ajili ya kwaya yangu nilikuwa naimba pale kwamba tuimbe huu, tumekosa wimbo kwenye vitabu, tumekosa wimbo wenye maneno hayo, ngoja nitengeneze kwa sababu natengeneza. Bahati nzuri hiyo ndio ukawa umeponyoka kwenda huko, watu wakaanza kufahamu huko kwamba kuna nyimbo za wengine kumbe. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo nyimbo nyingi nilikuwa natengeneza sio kwa maana ya kwamba ziende huko kwingine ambako zimefika. Kwanza nashangaa hata mimi wakati mwingine unakwenda mahali fulani unasikia watu wanakufahamu, ukisema mimi ni fulani unasema ah, na wimbo wake ule, unashangaa zimefika huko, sio mimi kwa mkono wangu kupeleka huko. Kwa hiyo hata hizo sasa na nyingine hizo tunga nyingi zilikuwa kwa ajili tu ya mahitaji ya mahala fulani. Na siku hizi niendelee tu nimalize hii na siku hizi sasa watu wakikufahamu unaweza kutengeneza na wakafurahia unachokifurahia wenyewe, utapata tu oh, tunaomba kurekodi, tunaomba sio tunafanya nini. Kwa hiyo huku na huku unapata msukosuko wa kuandika nyimbo na zinakwenda huko kwao.
Safi kabisa.